E bana, kama una kumbukumbu nzuri basi mwaka 2024 mwishoni mwa mwaka basi Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul walikuwa na changamoto kidogo katika show ambayo ilifanyika huko nchini Kenya. Sasa baada ya changamoto ile wakaweza kutangaza kwamba watafanya show mwezi wa pili ambao tarehe 14 ambayo itakuwa ni live performance. Basi katika siku hii ya leo inasemekana kwamba polisi wameweza kustopisha event hii isiweze kufanyika, na Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba "Another sad day in Kenya. After 3 months of huge investment, rehearsal and intense preparation, our event has been cancelled without reason. The police have been appear at KICC and said they have order to stop the event. The question is why? We even asked for 50 policemen and they said it is not about the event, it is not about the security, it is Eric Omondi and the other factors. This is Kenya we live in. Willy Paul invested his life saving on this over 20, 21 million down drain. Vijana watawai inuka kweli? Ipo siku." E bana, ni maneno ambayo ameandika Eric Omondi ikiwa kama ishara kwamba ni siku ambayo ni mbaya zaidi katika nchi ya Kenya, lakini pia baada ya after 3 months of huge preparation, yani baada ya miezi mitatu ambao walikuwa wanajiandaa na kufanya rehearsal za hapa na pale, our event, yani sherehe hiyo ambayo ilikuwa au tukio hilo ambalo lilikuwa linafanyika katika siku ya leo, basi limeweza kustopishwa. Basi wakaweza kuwauliza polisi kwamba tatizo ni nini? Je, ni ulinzi na usalama? Wakasema kwamba hapana, sio swala la ulinzi na usalama. Je, ni nini? Wakaja kupewa jibu kwamba ni Eric Omondi na fakta nyingine, yani ni Eric Omondi na changamoto nyingine ambazo zina wakabili. Kwa hiyo changamoto ni Eric Omondi, wala sio swala la ulinzi, wala sio swala la usalama, na wala sio swala la kuhakikisha kwamba basi wananchi hao basi wanaweza basi kupata amani au kupata kazi za hapa na pale, Willy Paul waje ainuke na kuwa wasanii ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo event yao basi imeweza kustopishwa mpaka kwa hivi sasa. Hakuna mrejesho mzuri kwa wale ambao walikuwa wamenunua ticket, mpaka kwa hivi sasa hawajui kama watarudishiwa pesa zao au la. Basi ni maneno ambayo yametoka katika ukurasa wa kwake Eric Omondi kutoka katika nchi ya Kenya. Mr. Konda Zaida kwa muda huu na yana yaliyojiri kwa muda huu. Bye bye for now.